Kina mama wenzangu, kina dada, mabinti na wengineo, habari ya kutumia kuni hizo ni kizamani, tusiharibu mazingira. Hili swala la Mheshimiwa Rais ni jambo jema kwa sisi wananchi. Jamani, naomba tununue, kauzeni mbaazi, fiwi, mahindi, tununue gesi, tunakwenda na wakati. Kwa hiyo tuhamie wapi? Kwa Mama Samia. Lakini pia katika yote hayo namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa punguzo kama hili kwa sisi wananchi wenye hali ya chini. Kiukweli kwa siku ya leo nimefurahi sana kusikia hili zoezi kwamba katika kijiji cha jirani kuna swala la kupata majiko ya gesi. Tunafurahi kwa kweli.
Nishati nyingine ambayo tunasambaza sisi ni pamoja na nishati safi ya kupikia ambayo ni kampeni sasa hivi ya nchi nzima ili kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, tunatunza afya za wananchi wetu, lakini pia tunatengeneza mazingira ya watu wengine kufanya shughuli za biashara baada ya kupoteza muda mwingi kwenda kutafuta kuni. Sasa sisi kama wakala tumeshiriki kwenye haya maonyesho ambayo yanaendelea Gairo, na sisi tumekuja na teknolojia za aina mbalimbali. Teknolojia ya kwanza ni katika nishati pia ya umeme. Tumekuja na majiko ambayo yanatumia umeme kidogo. Majiko haya tunaamini wananchi wataweza kuyanunua kwa sababu sasa wamefikiwa katika maeneo yao kwa maana ya upatikanaji wa umeme. Majiko haya yanauzwa ambayo yanaweza kupika kwa sufuria moja kuanzia 120,000 mpaka 150,000, lakini kuna yale ambayo yana maeneo mawili ya kupikia kwa maana ya kuwa na sufuria mbili wakati mmoja, yale yanapatikana kwa shilingi 250,000 mpaka shilingi 350,000. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumekuja nayo hapa kwa ajili ya kutoa elimu na tumeonyesha wananchi namna gani jiko lile linaweza ukalitumia. Lakini sisi pia katika haya maonyesho tumekuja na majiko banifu. Haya ni majiko ambayo yanatumia kuni kidogo na mkaa kidogo. Tunagawa majiko ili aweze kuwasaidia kupunguza matumizi kuanzia sasa, matumizi ya kuni pamoja na matumizi ya mkaa. Kwa hiyo hayo majiko katika haya maonyesho sisi tumeyatoa bure kwa ajili ya kuangalia hasa zile familia ambazo zina uchumi kidogo, na tunashukuru viongozi wa vijiji wametuunga mkono kwa ajili ya kutafuta watu ambao kweli wanastahili kupata hayo majiko. Lakini pia tumeenda na kwa wenzetu ambao ni walemavu. Kwa kweli kwenye hayo maonyesho tuna kitu kikubwa sana cha kujivunia. Watu wataenda kutumia hayo majiko, tumewaelimisha namna ya kutumia, lakini pia na namna ya utunzaji ili majiko yaweze kukaa muda mrefu. Zile gesi za kilo 6, mtungi kuwa na gesi, kiwashio chake kile kichomeo pamoja na figa lake. Kwa katika mkoa wa Morogoro mtoa huduma atauza yale majiko kwa shilingi 19,500 peke yake. Kwa nini 19,500? Ni kwa sababu hela nyingine, gharama halisi ya hii mitungi inauzwa kuanzia shilingi 45,000 na kwenda juu. Lakini hela nyingine yote imelipwa na serikali ya awamu ya sita, ikiwa na madhumuni kabisa kuhakikisha wananchi wanaweza kumudu gharama ya hii mitungi. Katika wilaya ya Gairo tunategemea tutagawa mitungi jumla ya 3,225 na hii mitungi itagawiwa katika wilaya zote nchi nzima.
Tunao Watanzania wenzetu wengi sana ambao wamepoteza maisha kutokana na magonjwa yanayotokana na mifumo ya upumuaji. Na magonjwa hayo mengine yanasababishwa na matumizi ya nishati chafu ya kupikia, nishati isiyokuwa salama ya kupikia. Na nishati hiyo isiyokuwa salama ya kupikia, sehemu kubwa ndio ile ambayo tumekuwa tukiitumia katika maeneo ya huku vijijini. Kuni tunatumia sana mkaa, ambazo zinaleta madhara ya kiafya. Lakini ukiachilia mbali madhara ya kiafya, kuna madhara ya kimazingira. Sasa hivi tunaona mvua hazinyeshi kama vile ambavyo tumekuwa tukizoea. Tunapata ukame na majanga mbalimbali. Ukame na majanga mbalimbali yanatokea ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kilimo kinaathirika, hatuzalishi vizuri, mifugo inakosa malisho kwa sababu ya nini? Ya ukame. Yote ni kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana kuharibu mazingira. Miongoni mwa shughuli hizo ambazo zinaharibu mazingira ni kukata kuni pamoja na kuchoma mkaa. Sasa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama alivyozungumza hapa mtaalamu injinia mama yangu Adivera, imefanya jitihada chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunafanya kampeni sasa hivi ya nishati safi ya kupikia, na rais wetu duniani ndio kinara namba moja kwenye kampeni ya nishati safi ya kupikia.
Lengo letu ni kwamba wananchi badala ya kuendelea kupata madhara ya kiafya, kuna bibi zangu hapa mkiwaangalia, mama zangu, unakuta macho mekundu kabisa yamebadilika. Yote ni kwa sababu ya nini? Ya matumizi ya kuni kwa muda mrefu, na wengine kama nilivyosema wamepoteza maisha kwa sababu ya matumizi ya nishati chafu.